Chooni hatumtaji Mungu, na pale usiende chini, kwa sababu ukienda chini ndo ushapata maradhi baridi. Hilo la kwanza. La pili, kila mwezi fanya hijama mara tatu, na nitakuonesha utafanyaje hijama na utafanya sehemu gani. Jambo la tatu linalosababisha pia kupata stroke, uzito ukiwa mwingi, usikubali ukawa na weight kubwa. Lakini jambo la nne, unapofanya tendo la ndoa, umemaliza lile tendo, ukienda kuoga janaba, anza kutawadha. Sawa, ukishatawadha anza kumwagia maji upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto mara tatu, kisha kichwani, kwa sababu umefanya kazi kubwa ambayo huioni. Sasa hivi hapo nikikwambia she tupigie push up 10, ukipiga tano tu ulimi nje, ah, she basi siwezi. Lakini ukiwa kule kule push up 50 zinaenda, swali wala nabii. Sasa hapo moyo umefanya kazi kwa spidi kubwa sana. Sasa wewe ukienda chooni kule unachukua maji baridi unajimwagia kichwani pa, unakuta moyo unafanya kwa spidi, unashtuka, unatupa damu vikali ili kutoa ripoti, mwisho inapasua mishipa, unaenda dauni. Ndio unakuta alikuwa akijiandaa kwa ajili ya Ijumaa akaenda kuoga, tunashangaa mbona baba utoki? Tunafungua mtu katoka povu, jicho katoa, kajiua mwenyewe. Na la mwisho linalosababisha kufanya stroke pia haya mambo ya maibilisi. Maibilisi nao wanasababisha watu kupooza. Jini bwana akikukalia upande unakuta unapooza, ukipigwa kisomo unasimama. Yoyote yule ambaye amepooza tumsaidie leo kwa dawa mbili. Kuna dawa inaitwa hulqum kwa ajili ya kufungua mishipa ndani. Ukimwona mtu amepooza, ile mishipa ishakufa, vile viungo ni maiti, japo yuko hai, basi akitumia dawa hii hulqum ya kunywa, hata ile presha yake inarekebishwa. Wengi wanaopooza pia presha ilienda kombo sana. Hii dawa inaitwa hulqum. Dawa ya pili ni dawa ya steaming, lazima achomwe na mimea ambayo inaweza ikazibua vile viungo vilivyokufa. Dawa ya kujifukiza kwa moto, hii inaitwa minfauj, mvuke huu. Lakini pia kuna dawa muhimu sana ambazo zimewekwa na kafur na elekzamda na almeti na menthol na vitu kadhaa ambayo inanukia, lakini kwa ajili ya kumasaji. Mtu alopoza lazima tumchue, na watu wengi wanaamini stroke basi mtu hasimami, anasimama inshallah kwa kudra ya Allah. Tena nikwambie kitu, ukimwona mtu kapoza sasa hivi, yani sasa hivi ndio kadondoka, chukua kijisindano mtoboe toboe hivi kidogo kidogo, damu itoke haraka haraka, anasimama hapo hapo. Ukimchelewesha ndio vishakufa sasa vile.